Wengi tunajua kwenye application tunazozitumia katika simu zetu za Android, mara nyingi tunazi download kama free applications kupitia Play Store, Google na kadhalika, lakini tukishazi download kule ndani pia kuna matukio mbalimbali. Unaweza ukakutana na matangazo, zile ads zile. Application unaitumia ina limit ya matumizi, alafu ina command nyingi, matangazo kibao, na ni ya lazima automatically tu yanakuja. Alafu pia vile vile unaweza ukawa hauna access ya kutumia kila feature iliyoko mle ndani. Kwa mfano ni application ya kueditia picha, lakini kuna vitu ukiedit hauviwezi kuvipata mpaka uwe umetia hela mle ndani, whether ya mwezi umepurchase yani, au ya mwaka mzima. Kwa hivyo ili kuepukana na hivyo vitu, kuna baadhi ya application huwa zinaweza kufanyiwa maujanja na ukatumia kama umepurchase hata kama hujapurchase. Sasa leo Monitor Mtoro, kabla sijaendelea nikwambie kabisa, hebu subscribe hiyo YouTube channel yangu afu uwe wa kwanza kuyapata mautundu kama haya yanavyokuja kila wakati, kwa sababu nina package ya mavitu mengi sana na huu ni mwanzo tu. So subscribe, na unaweza ukaleave hapo chini ukaacha comment ukishamaliza, then tukaendelea na mambo mengine ambayo yanakujia hivi punde. So maujanja haya tunayafanya namna gani? Kuna application moja ambayo unaweza ukawa nayo katika simu yako, na hii ndio inayoweza kukusaidia. Hii hapa, hii ina icon moja kama ya kusmile iko hapa. Hii application inaitwa Lucky Patcher. Lucky Patcher inapatikana Google Chrome au Google. Unaweza ukatumia search engine ya aina yoyote ile, lakini ukaipata. Kwa hiyo mara nyingi tuna download kupitia Google jamani, Google Chrome unaingia hapo. Sasa mimi kwa sababu tayari ninayo, ninakuelekeza tu namna ya kuipata ili isiwe shida sana. Kwenye address pale, sehemu ya ku address utaandika Lucky Patcher. Do you see this? Oh, squash data. Okay, sawa. Lucky Patcher inakuja juu kabisa kama unavyoiona hapo. Unaona Lucky Patcher hiyo hapo. Kwa hiyo utagusa ile link ya kudownload pale. Ukisha download utainstall kama kawaida. Hicho sio kitu cha kukuelekeza nadhani. Kuinstall kila mmoja anafahamu. Mpaka umefika hapa Google kuinstall utaweza. Kwa hiyo ukisha download utainstall, then itakaa itadisappear like this one. Yeah. Kwa hiyo ikisha patikana kama hivi, unaifungua. Lucky Patcher ndio application inayoweza kukutengenezea vitu. Sawa. Okay, tuweke mfano sasa. Nataka nikuoneshe mfano, labda application gani hapa tuipatch. Application gani hapa tuipatch, application gani? 3D logo maker, no, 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 tayari. Na utaona kabisa zile ambazo unaweza ukazipatch kwa chini imeandikwa kabisa in app purchases fund. Kwa hiyo hii application maana yake humu ndani kuna purchase ambayo unaweza ukaifanya. Unaona? Yaani humu ndani hauwezi ukatumia kila kitu in free mode. Lazima uweke hela, kuna baadhi ya vitu ndio unavipata. Kwa hiyo inazitambua application kama hivyo. Let's say tunaweza tukaweka kwenye face dance, okay, no. Tu ngoja kwanza tuchague. Sio kila application unaweza ukaifanyia hivi, ni kuweke wazi kwa sababu kuna application ni ngumu. Kwa mfano Instagram huwezi ukaifanyia in app purchase. Nyingine kwanza ukizifanyia ndo unaharibu kabisa na simu yako. Vile vya application simple simple ambazo vipo unaweza ukavitumia na ukavifanyia hii patching ni kama vile hivi vya kueditia picha, vya kudownload mara nyingi, sio vile beauty app kutoka kwenye simu, kwenye system vipo tu, hapana. Kwa mfano Boomplay huwezi ukaifanyia hiyo kitu, sijui Messenger, Instagram na nini, ma application ambayo ni very official huwezi ukayafanyia mautundu ya namna hii. Sawa. Let's say Pixel 4D hii hapa tuifanyie patching Pixel 4D hapa, labda nimewekea mfano.
Unaweza ukaweka yoyote ambazo unazo wewe kwenye simu yako, ukaamua ipi sasa nataka niitumie kwa free, basi utaweza ukaifanyia. Sio kwamba ndio ufuate mimi ninavyofanya, no, mimi nimewekea mfano tu jinsi ya kuitumia Lucky Patcher. Kwa hiyo utaipiga hii hapa, kuna menu itafunguka hapa, app info, launch app, menu of purchase, tools, uninstall app, manage the app, hizo. Kwa hiyo utachagua menu of purchase. Menu of purchase hapa ndo tutakapo deal napo. Menu of purchase nayo itafungua menu yake humu ndani, pia itafungua sub menu. Kwa ikifungua sub menu hapa kuna APK with multi patch, kuna APK without license verification, APK without Google Ads, APK rebuilt for in-app and LVL emulation, sio? Yeah, kuna APK with changed permission and activities, resign with test signature, resign with original signature for Android patch. So katika hii list hapa sisi tutadili na APK rebuild for in-app and LVL emulation. Hii hapa nadhani nimeipata, ndio utaigusa hii, nayo ina maelezo yake, ina sub menu humu ndani. Kwa hiyo utachagua command ya kwanza kabisa, support patch for LVL in app emulation. Utaweka tiki kwenye ile empty box pale, unaona, utaweka hapo support patch for LVL and in-app emulation. Kwa hiyo ukishaiweka ni hiyo tu, utashuka chini kabisa, kumeandikwa rebuild the app chini hapa kwenye blue bar, kwenye blue bar hapa rebuild the app, uta click rebuild the app, please wait. So please wait, basi uta stay waiting kama ambavyo umeelekezwa. Kwa hiyo hapa yenyewe itafanya reassembling, itafanya vitu vingi. Imekwambia wait a long time, lakini usijali, sio long time, ni muda mfupi tu itamaliza na itakuletea application yako. Inachokifanya hapa, ina generate kwenye ile application ambayo unakuwa umeintroduce humu ndani inaifanyia maujanja, alafu inakupatia installation file ya kwake. Lakini sasa kabla hujafanya installation ya ile file ambayo itakuletea yenyewe hapa, itabidi urudi nyuma ukafanye nini? Uka uninstall ile original application, then utarudi huku kwa maelekezo nitakayo kupatia. Utaendelea kufanya patching, kuwa mvumilivu tu, kwa sababu ni kitu cha dakika kadhaa tu, sio kwamba ndio kitu cha masaa, ni kitu cha dakika kadhaa tu. Utafanya patching kama hivyo, inaendelea kumalizia. All you have to do is to wait. All you have to do is to wait. Imeshafanya classes kama tatu hivi, iko class ya nne, uta wait. Yeah, inamalizia nadhani. You just have to keep waiting. Keep waiting, keep waiting, keep waiting. Kuwa mpole, kuwa mtaratibu. Yes, itaendelea kidogo hapo.
Yes. Na pack sasa files into an APK application file. Na pack sasa files zile. Ita apply zip alignment for split, itamalizia kiivo. Kwa hiyo sasa utaona success, success, success. Kuna nyingine zitafail, lakini hii isikupe shida. Za success tu. Kwa hiyo utakachokifanya hapa utachagua okay. Twende hatua kwa hatua. Ukishachagua okay, Pixel 4D hiyo ndio application ambayo tumedili nayo, si ndio? Utarudi nyuma kabisa kwenye home screen yako, utaenda kuitafuta Pixel 4D iko wapi? Pixel 4D, Pixel 4D hii hapa. Basi utai-uninstall, iondoe kabisa kwenye simu yako. Kisha uninstall, unarudi sasa kwenye Lucky Patcher. Hapa utaenda pale juu pembeni kwenye ile mistari pale, pana menu itafunguka, una click, then unachagua nini? Rebuild and install hapa, then unachagua folder hii hapa Lucky Patcher, then unachagua modified. Sasa zile ambazo zimemodifyiwa kwenye simu yako ndo zinakaa hapa modified. Kumbuka tulimodify nini? Pixel 4D. Kwa hiyo utaenda kwenye folder ya Pixel 4D ile ambayo umeimodify, kwa hiyo utaisoma jina lake. Huu ni mfano mimi nakupatia. Sawa, whether umemodify nini, labda gari uliokuwa umedownload, labda ni kamera, sijui ni nini. Kwa hiyo utaenda kwenye folder ambayo ina jina la ile application ambayo umeifanyia manuva. Utaikuta pale ile file, utaiclick, utachagua install. Install. Do you really want to install Pixel 4D nini na nini? Yes, you choose yes. Preparing to install I guess files from application nini? Yes, install. Launch. Kwa hiyo application yako ni successfully installed. Kwa hiyo utachagua uifungue au utaifungua kwa muda wako. Kwa hivyo utarudi tu nyuma na utaendelea na kazi zako kama kawaida. Si unakumbuka tuli uninstall, lakini tumeinstall tena ile pale kama unavyoiona Pixel 4D. Unaona inasema start free trial. Kumbuka sasa tulisha unlock zile features, si ndivyo? Na hapa inataka to start like a pro, lakini tulishai. Kwa hiyo hapa hautaenda ku close, utachagua tu start free kama unanunua vile, start free. Umeona, unaweza ukaweka self purchase for restore, whatever you like. Unaweza ukachagua tu yes moja kwa moja, whatever you like. Kwa hiyo in-app purchases hack ile sisi tumehaki, unaona hii ndio imekuja kutusaidia sasa, tunaonekana kama ndio tupo tunanunua sasa. Ngoma zote zimefunguka. Kwa hiyo mimi kwenye hii application nakuwa natembea kama vile nilinunua. Sitapata mausumbufu ya ads, sitapata mausumbufu ya nini. Mimi nipo kwenye premium. Sawa. Okay. Subscribe my YouTube channel, then comment kama una comment aina yoyote. Na kuomba usubscribe tafadhali, kwa sababu usipo subscribe utakosa pia vile vile, au utanikatisha pia na mimi tamaa ya kukuletea mambo mengi zaidi mazuri.